Kuna mzee mmoja nasikia alimwagiza mtoto wake dukani, mtoto si akakabwa, si akafanyaje, si baba anaenda kupambana na hao watu akauawa.
Ni mwendelezo wa simu ya dharura ikiwa ni sehemu ya pili baada ya kupata kisa na mkasa kinachomhusu marehemu Samuel Silaa ambaye amefariki akiwa anapambana kumlinda mtoto wake dhidi ya wahalifu ambao wanatafsiriwa kuwa ni vibaka nyakati za usiku baada ya kumtuma dukani kama tulivyoelezwa kwenye sehemu ya kwanza, kisha akahisi kwamba mtoto huyo hajarudisha chenji sawasawa, hivyo akarudi naye dukani nyakati hizo za usiku majira saa 3 usiku, wakiwa wanatoka dukani kurejea nyumbani, katikati ya daraja maeneo ya hapa Bon City, karibia tu pembezoni kidogo, miguu kama 40 kutokea katika nyumba yake, kuna vijana ambao ni vibaka wahuni huwa wanakaa hapo nyakati za usiku. Wakamuita mtoto huyo na yeye akawauliza kwa nini mnamuita mtoto wakati ni usiku? Vibaka hao wakamwambia wewe unataka kutuzibia riziki yetu, na kuanza kumshambulia. Sasa tuko na mtoto ambaye siku hiyo alikuwa na baba yake hapa, anasimulia kisa na mkasa hadi umauti wa baba yake kumfika na hali inavyoendelea dhidi yake hadi hivi sasa.
Karibu anza kwa majina.
Kwa majina yangu naitwa Daniel Samuel.
Na miaka mingapi?
Na miaka 14.
Siku ya tukio kilitokea nini baada ya baba kurudi nyumbani?
Baba alinipa hela nika amenituma dukani. Nika nimeenda dukani nikanunua unga ya maziwa, ndo nikamrudishia chenchi. Akajua chenchi haijakamilika. Ndo tukawa tunananilia. Tukarudi naye dukani, tukakuta duka limefungwa. Tukawa tunarudi nyumbani, kuna kijana akawa ananiita. Sasa anavyoniita mimi nikataka kukimbia, baba akaniambia wewe njoo. Mimi nikarudi. Ndo baba akaniambia wewe kimbia nyumbani. Ndo tukaja nyumbani, nikakaa kidogo, kuna kaka wawili wakaja wakatuletea taarifa, wakasema mama yupo nyumbani, tukamwambia yupo, alikuwa amesafiri. Na ndo tukaenda kwa jirani tukagonga, tulivyogonga ndo akawaelezea kwamba nanilia baba yuko kule hivi anatoka damu. Tukaenda kule barabarani ndo tukamkuta baba amelala chini. Balozi akawa amekuja, kapigia simu polisi ikawa haipatikani, ndo akananilia. Balozi akaamua mwenyewe kwenda polisi. Ndo polisi wakaja wakananilia, wakambeba wakampeleka hospitali.
Pale darajani, wakati wale watu wanakuita walikuambiaje?
Eh?
Pale wakati darajani mnatoka na baba.
Eh.
Walikuwa wanataka nini kwako wakati wanakuita?
Mimi sijajua alichokuwa anakitaka, maana alikuwa ananiita tu.
Wakati baba anachomwa kisu ulikuwepo?
Nilikuwa niko nyumbani ndo tukaletewa taarifa.
Alileta taarifa nini?
Kuna nanilia hao kaka. Huyo mmoja ndo namjua, huyu mwingine simjui.
Yule aliyekamatwa na kuletwa ukamtambua ilikuwaje?
Nilimjua kwa jinsi alivyokuwa amevaa, viatu vyake nilivyoangalia na lile koti alilokuwa amevaa ndo nikamtambua.
Ulimtambua kama nani?
Kwa sura yenyewe nilimuona wakati alikuwa ananiita mimi.
Pale darajani. Kwa baba umefanikiwa kumuona baada ya pale?
Eh?
Umefanikiwa kuonana na baba tena baada ya pale ulivyokimbia?
Tulienda tukamkuta, ndo nilienda ndo nikamuona, lakini akiwa ame
Damu zinatoka. Basi.
Hadi tunakamilisha taarifa hii, jeshi la polisi lijatoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hili. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.